Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadaqallahul azim.
Naam, alhamdulillah, nikushukuru sana. Ile dua aliyoiomba Sheikh Yahya, Mwenyezi Mungu aijibu. Usiwe na njaa kabisa. Naam. Inshallah ratiba yetu inakwenda vizuri. Ratiba yetu inakwenda vizuri. Matukio nilobaki nayo hivi sasa na muda nilokuwa nao unatosheleza. Nimuombe pacha yangu Sheikh Sabah, hebu njoo hapa. Sheikh Sabah Makusi, hebu njoo hapa. Naomba useme neno kisha utanikabidhi maiki niendelee na ratiba. Hebu sema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa ambao tumewaalika katika hadhara yetu hii ya iftari, kwanza lazima tufahamu iftari tunafuturu hapa hapa, isije ikawa baada ya shughuli kuisha ukaonekana nyumbani, mambo yote yatafanyikia hapa hapa. Lakini niendelee kusema tuko live kwenye chaneli ya Wasafi TV, tuko live, lakini pia tuko live kwenye YouTube ya Wasafi pia. Lakini hadhara hii au iftari hii imeandaliwa na watu wa aina tatu. Kwanza, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo. Nadhani kwa sasa tunaye afisa utumishi wa wilaya yetu ya Ubungo, lakini pia hadhara hii pia imeandaliwa na BAKWATA wilaya ya Ubungo chini ya mwalimu wetu shekhe wetu Sheikh Maulid Salim Kidene, lakini pia imefadhiliwa na Wasafi Media, lakini chini ya mkurugenzi mkuu wa Wasafi ambaye siwezi kumtaja kwa sababu kila mtu anamfahamu. Kwa hiyo tulipokuwa hapa tuko live kwenye Wasafi TV, lakini kwenye channel ya YouTube ya Wasafi, lakini pia tumefadhiliwa na DSTV.
Pamoja na Royal Oven. Kwa hiyo matukio tuliokuwa nayo ni machache kabisa yaliyobakia, ni machache, matukio kama matatu. Sasa nimwachie MC wetu Maalim Khalfani aweze kuyasema matukio hayo, lakini tunaomba sana utulivu. Inaonekana kila mtu anaongea hapa, tunaomba utulivu. Matukio tuliobakia nayo ni machache. Kwa hiyo Maalim Khalfani, nikuombe uendelee na matukio yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikushukuru sana kwa matangazo hayo muhimu, pacha wangu Sheikh Sabah Makus. Ni mwezi wa Qur'an, mwezi tulionao ni mwezi wa Qur'an, lakini Sheikh Yahya alituonyesha bango huku nyuma linachotuambia visomo vya Qur'an ndo kazi ambayo leo tumeamua tuifanye katika mawanja haya ama katika viwanja hivi vya Barafu. Lakini kabla ya kumwita msomaji wa kimataifa, naomba nimwite rafiki yangu Ustadh Ikoi. Hebu nikuombe uje hapa nikupe kazi moja. Naomba uje hapa, naomba ni uje hapa mbele yangu. Najua sijakuandaa lakini mwanajeshi huwa hashindwi anapoingia vitani, ni kupambana tu. Wakati huo anajiandaa msomaji wa kimataifa Ustadh Idi Ibn Shaaban ilmaarufu Anko Idi, tunaye hapa. Anko Idi, nikuombe panda katika kiti kile ukae, naomba usogee katika kiti kile. Huyu jamaa nitampa jambo dogo tu hapa, naomba wewe usogee katika kiti. Wakati huo itakuwa imebaki matukio mawili na tuko karibuni kufunga hadhara yetu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hebu sogea hapa utuambie, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu tuambie, uzungumze kama alivyozungumza Ka'b bin Zuhair katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu sema.